Katika kitabu Ahkaamul-Janaaiz katika mlango wa 14 wenye mada ad-dafnu wa tawabi'u, suala la uzikaji na yale yafuatiayo baada ya kuzika. Katika mlango huu tuliwahi kuianza maudhui kwenye nukta nambari 93 kwenye sahifa nambari 142 ya kitabu, ambayo maudhui hiyo ilikuwa ni juu ya suala wayajibu imaqul qabr, na ni wajibu kufanya kina kirefu cha uchimbaji wa kaburi, wa tawsi'uhu, na kulipanua kaburi lile, wa tuhsinuhu, na kulifanya zuri, na sio shimo tu, handaki tu, lile ni kaburi zuri lililofanywa sawa sawa pembe nne. Wafihi, na tukasema ya kwamba kuhusu jambo hili hadithani, ziko hadithi mbili za Mtume zenye kutoa ushahidi juu ya dalili ya kufanya kina cha kaburi kiwe kirefu, na kwamba lifanywe la wasaa kwa upana, na vile vile litengenezwe vizuri. Hadithi ya kwanza tuliisoma, nayo ilikuwa an Hishami ibn Amir qala, kutokana na Hisham ibn Amir amesema, lamma kana yaumu Uhud, ilipofika siku ya vita vya Uhud, usiba man usiba min almuslimin, walipigwa waliopigwa katika Waislamu, baadhi yao wakauawa kabisa, watu wapatao 72 kwa makosa waliowafanya baadhi ya Waislamu kukiuka maelekezo ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wakati yeye ni jemedari mkuu wa kupiganisha vita, akapanga watu wake na akawapa amri. Na pahala kama pale kwenye maidani ya vita lazima aweko amiri ambaye ndiyo kiongozi atakayepiganisha vita, na lazima amri yake iwe ni amri moja ya kutiiwa, hususan anapokuwa amiri wenyewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu anayepata wahi. Kama ataamrisha jambo ambalo ni kinyume na wahi, watu wanaweza kujadili na wakaona kwamba hapa si barabara, ikiwa si wahi. Kama rai yako mwenyewe. Muhammad ni binadamu, anaweza akatoa rai na ikawa rai yake si ya kustahiki au ya kufaa katika pahala kama pale, kama alivyotoa rai wakati wa vita vya mwanzo kabisa vya Badri. Alitoa rai Mtume, lakini rai ilikuwa si ya wahi, ilikuwa ni mawazo yake mwenyewe. Yeye aliona akae na masahaba upande fulani, masahaba akamwambia, hii ni wahi amri hii au umeona wewe tu? Akasema la, si wahi, mimi ndo ninavyoona upande huu muwafaka zaidi. Baadhi ya watu waliokuwa wanavijua vizuri vita, namna ya kupigana na namna ya ujanja katika vita, wakamwambia, ya Rasulullah, upande uliotuweka ni upande mbaya, hauna maji na unawaachia makafiri wakija wakikamata upande wa maji, na hapa ni jangwani. Bila ya shaka kwa walivyo wao hawatoweka haki ya binadamu ya swala la maji, watakataa kutupa maji na tutapigana katika hali mbaya, hali ya kiu, tutakuwa hatuna nguvu, tutashindwa. Lakini sisi tuukamate upande wa maji, tuwe nao sisi, halafu tutaangalia tena suala la vita vikianza, kama watatujia watuombe vitani tuwape maji, hiari zetu kama tuwape au tuwakatalie. Lakini wao watakataa kata kata.
Do, jambo hili mtume likamtwanga kichwani barabara, na moja kwa moja alilikubali. Wakakaa Waislamu upande wa maji. Kabla ya vita kuanza, makafiri wamekuja mmoja baada ya mmoja, kiu imewabana jangwani. Mtume akatoa amri, wapeni maji, msimzuilie mtu. Japokuwa hawa wamekuja kutuangamiza na kutaka kutuua, lakini swala la maji wapeni. Jambo lile likawaharibu sana baadhi yao, bali wengi wakaanza kuzungumza vingine. Oh, sisi tumeletwa na watu wetu kuja kuwaua hawa. Hawa ni binadamu wa namna gani? Maji wanayo wao na sisi hatuna kitu, na tizama maadui zao watu pamoja ya kunywa. Basi hilo jambo moja kwa moja likawavuruga, ikawa napigana wengine hawana mori tena ya kuwapiga Waislamu, bali walikwisha kuona kwamba hawa watu hawa si watu wa kuuawa, hawa ni watu wenzetu, wanajua ubinadamu na hivi na hivi. Kwa hivyo katika vita vya Uhud watu walikiuka amri ya Mtume. Walipokiuka amri ya Mtume, ushindi Mwenyezi Mungu aliugeuza, badala ya kupata wao akawapa makafir, kama anavyosema Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ali Imran, thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha akakugeuzieni ushindi kwamba mlikuwa ni wenu nyinyi, akawapa makafiri, liyabtaliyakum, ili akutieni adabu Mwenyezi Mungu akujaribuni kwa kosa la kwenda kinyume na amri ya mjumbe wangu. Lakini kwa yote ambayo mmeyafanya, walaqad afa ankum, Mwenyezi Mungu amekusameheni kwa hayo, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa kupokea toba kwa waja wake. Kwa hivyo wayajibu i'maqu alqabri, ni wajibu kuweka kina kirefu cha kaburi, watausiuhu, na kufanya kuwa ni pana kaburi, watahsinuhu au watuhsinuhu, na kulifanya kuwa ni zuri. Tumesema kuna hadithi mbili, moja ndio hii tuliyoanza, ambayo tokea darasa ya mwisho tulizungumza, tunaikariri tu ili tupate kuondokea vizuri pale hapo. Hadithi yenyewe ni kwamba anasema Hisham ibn Amir, lamma kana yaumu Uhudin, ilipokuwa siku ya vita vya Uhudi, usiba man usiba, walipigwa waliopigwa na wengine kuuawa, minal muslimina, katika Waislamu. Wa asaba nnasu jirahat, na yakawafika watu wengi majeraha. Mbali ya watu 72 waliouawa, wengine walipata majeraha makubwa makubwa, kama wako waliotoka macho, wako waliotoka viungo kama mkono, wako walioharibika mwili mzima, na hakuna sahaba ambaye alikosa dharba japokuwa 10, ikiwa ni mchanganyiko wa mapanga au mikuki au kurembewa mishare au jambia au lolote lile, lakini liliwapata. Mpaka kiongozi mwenyewe alipambana na kazi ngumu katika vita vya Uhud. Alipigwa mtume wa Mungu sana, alipigwa mtume wa Mungu kiasi ambacho alipotelewa mpaka nafahamu, kaanguka ndani ya shimo. Na hiyo ni sababu iliyowafanya watu watangaze makafiri wa Muhammad ameshauawa, kwani walimuona wakati anapinduka, na ikawa pale vitani haonekani, kazimia muda mrefu. Na kwa kuwa Mus'ab bin Umairi aliyekuwa anayo bendera ya vita aliuawa katika vita hivi. Mus'ab bin Umairi alimshabihi sana mtume wa Mungu katika kiwiliwili, katika sura, katika mwendo, alikuwa sawa sana na mtume. Walipomuua Mus'ab walisema kwamba wao wamemuua Muhammad, na kwa kuwa bendera anayo yeye, walidhania bendera anayo mtume wakati ule. Mtume alikuwa sana, na Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu tu watu kama 12 wamlinde na kumhifadhi mtume wa Mungu, wamzunguke chini yake pale pasiweze kuingia chochote. Kama si hivyo basi ingelikuwa siku za mtume zimemalizika, siku ile angeondoka duniani mtume wa Mungu. Na wakati huo wahi haujesha kuteremka, ilikuwa ni mapema sana katika siku za vita ya Uhud. Lakini Mwenyezi Mungu akawapa nguvu baadhi ya watu 12 wakamzunguka mtume wakamhifadhi. Ikawa makafiri wanatumia kurembea wakiwa masafa ya mbali, hawafiki pale hasa mtume alipo.
Walihakikishiwa mtume kuwa yu hai, maanake mtume alitoa sauti akatangaza waziwazi kuwa ni hai bado, na akawa anawaita baadhi ya masahaba kwa majina yao wakati wanakwenda mbio. Mwenyezi Mungu habari hii aliieleza katika sura hiyo Al-Anfal, maneno yake mtume alipokuwa akiambia watu. Mwenyezi Mungu anasema idh tusiduna, kumbukeni mlipokuwa mnapanda vilima vya Uhudi, wala talwuna ala ahadin, na wakati huo hamumgeukii mtu yoyote kama atakuiteni, kila mmoja mbele, nyuma basi mwiko. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na mtume wa Mungu akawa anakupigeni makelele na kuiteni nyuma yenu. Fa athabakum ghamman bighammin, Mwenyezi Mungu akakulipeni huzuni baada ya huzuni. Kuna huzuni ya ngawira zimekosekana na kuna huzuni ya kupigwa sana. Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, ili msisikitike kwa ambalo limekukoseni duniani na wala msifurahie kwa ambalo mmelipata duniani. Hakutaka Mwenyezi Mungu muwe na mambo hayo, alitaka Mwenyezi Mungu mshughulikie na kufurahia pato la akhira zaidi kuliko dunia. Basi anasema huyu sahaba, wako waliopigwa miongoni mwa Waislamu na wengine yakawafika majeraha mengi. Anasema faqulna, tukamwambia mtume wa Mungu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, alhafru alaina likulli insanin shadidun, kuchimba kaburi kwa kila mwanadamu siku ya leo ni jambo zito. Tunakwambia ukweli, mtume wa Mungu, fahamu, usije ukatoa amri hiyo tukashindwa, ukaja ukatuona labda wengine wanafiki au tumekataa amri yako, tumepinga. Hali ya kuchimba kaburi ya watu 72 waliouawa, 72 kwa kila mmoja na kaburi lake. Hali yetu kama unavyotuona, damu tupu zachuruzika, huyu mwingine hana mkono, huyu mwingine hana mguu, huyu mwingine kaumia ubavu, mwingine kaumia pua, mwingine hivi. Hali zetu taabani. Fakaifa taamuruna, kwa hali kama hii mtume, vipi watuamrisha? Tunaweza kuwazika maiti watatu au wawili kwenye kaburi moja, tukapunguza idadi ya kuchimba makaburi mengi? Faqala, mtume hilo vile vile alilizingatia na alilikubali na aliliona ni suala la kweli la kibinadamu kwamba watu hawataweza kuchimba makaburi kwa hali waliokuwa nayo. Ardhi yenyewe ilikuwa ni pale jangwani, majabalini. Mtume akasema ihfiru, chimbeni kaburi, wa ausi'u, na mfanye wasaa liwe pana pana, wa amiku, na mfanye liwe limekwenda kwa kina kirefu kwenda chini, wa ahsinu, lakini vile vile msisahau lifanyeni kuwa ni nzuri. Hiyo ni nyumba ya Muislamu, mfanyeni kuwa ni nzuri, nyumba yake ya mwisho hiyo. Halafu mchachimba, wadfinu ithnaini, zikeni wawili wawili pamoja, maiti wawili pamoja, wa thalatha, na wazikeni maiti watatu pamoja, fil qabri, katika kaburi moja. Hilo jambo linafaa ikitokezea dharura, inajuzu maiti kuzikwa wawili mpaka watatu kaburi moja. Lakini waqaddimu aktharahum qur'anan, watangulizeni wale waliokuwa wengi wao zaidi ya wengine kwa Qur'ani. Huo ni mpango ambao Mtume akaashiria kwamba Qur'ani ina manfaa ya kumpatia mwanadamu tangu yuhai mpaka baada ya kuondoka duniani. Qur'ani kama alishughulikia itamuonyesha manfaa yake Qur'ani, lakini kama alisoma yeye mwenyewe na sio angojee watu kuja kumsomea khitma, yeye mwenyewe kama kaisoma itamuonyesha Qur'ani manfaa yake. Mtume alionyesha manufaa ya Qur'ani kwa mtu aliyo hai kama tulivyosema katika darasa iliyopita nyuma. Ilifika wakati kaja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kujitolea hiba nafsi yake, kumwambia Mtume wa Mungu, nimekuja kwako, mimi nataka unioe. Iliposhuka aya kwenye sura Al-Ahzab, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabii In arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min duni almu'minin, na kama kuna mwanamke wa Kiislamu in wahabat nafsaha, amejitolea hiba nafsi yake mwenyewe linabii, kwa mtume wa Mungu ili amuoe. Na wakati huo in arada an-nabiyyu, kama atapenda yeye mtume, an yastankihaha, kumuoa mwanamke huyo. Hili jambo anapewa mtume wake tisa awe nao, khalisatan laka, ni peke yako mtume amri hii, min duni almu'minina, kinyume na waislamu wengine, wao mwisho wao wanne. Basi iliposhuka aya hii, mwanamke mmoja akajitosa moja kwa moja kwa mtume, akamwambia nimekuja, Qur'ani imesema wanawake tunaweza kuja mbele yako mtume na tukasema waziwazi twataka kuolewa na wewe, mimi nishakuja nafsi yangu. Mtume akamtupia macho mwanamke, akamtazama kuanzia kichwani mpaka miguuni. Kisha mtume taa ra'sahu, akainamisha chini kichwa chake, kwa maana hajibu kitu, na alionyesha dalili kwamba hayuko tayari. Maana Qur'ani haikumlazimisha, ilimpa nafasi. In arada an-nabiy, kama atapenda mtume wa Mungu, ayanstankiha, kumuoa mwanamke huyo. Basi mtume kakaa kimya, hakutaka. Yuko bwana mmoja pale, sahaba yake mtume, akamwambia ya Rasulullah, kama huna haja naye mwanamke huyo, niozeshe mimi, mimi namtaka. Mtume akamwambia jambo la kukupa hivi hivi hapana, unacho cha kumuolea kama ni mahari, wa atu sadaqatihinna nihla. Mwenyezi Mungu anapenda, anasema kwenye Qur'ani, wapeni sadaka yao wanawake, zawadi yao mahari, lazima wapewe. Sasa kama una kitu sema nikupe. Yule mtu akasema sina. Nenda nyumbani katizame tizame, fungua fungua, akiba akiba, pekua pekua, huenda ukakuta kitu. Kenda yule mtu mpaka nyumbani, kapekua pekua, karejea, sasa sina kitu. Huna kitu chochote? Sina. Nenda tena katizame, japo kwa pete ya chuma kama utapata, ilete hapa, mimi nitaipima thamani yake, kama inaweza kusimama kama ni mahari, tumpatie mwanamke thamani yake pete hiyo, atafute manufaa ya vitu vingine, lakini mahari lazima apewe. Ile bwana kenda nyumbani, hata pete ya chuma hana. Akarejea, lakini akamwambia ya Rasulullah, shuka yangu hii nimeinunua karibuni hivi, hichi chuma kibichi kabisa kinang'ara hichi. Shuka yangu hii naweza kuichana mimi upande mmoja nikampa yeye kitambaa na mimi nikavaa iliyobakia nusu. Mtume akamwambia hapana. Kwa shuka hii kama utaichana nusu mwanamke haimtoshi, na wewe pia utakwenda uchi. Kwa hapa sikukubali. Shiwa. Hana cha kutoa. Na mwanamke anamwona hivi hivi anamkosa. Lakini mtume akapata wahi pale pale, akamwambia unazo aya zozote za Qur'ani kifuani mwako umezihifadhi wewe na unaweza kuzisoma bidhahiri alghaibi hivi hivi bila kuangalia pahala, na maana yake unajua vizuri? Yule bwana akaitikia naam, kwa Qur'ani nayo. Sura ngapi unazo? Akamtajia Al-Baqara nayo, Al-Imran nayo, Nisaa nayo, akamtajia pale. Akamwambia unaweza kuzisoma aya zake kadhaa kwa moyo wako? Akamwambia naam. Mtume akamwambia basi msomeshe mwanamke huyu aya kadha za Qur'ani, nenda faqad malakatukaha, mimi nimekumilikisha naye, nimekuozesha. Nini maana yake? Maana yake Qur'ani ni kitu kikubwa mno. Mtume ameweza kuonyesha manfaa kwa ya Qur'ani kwamba kapata mke, na mke ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ndoa au mke itafanya jamii duniani kuwa salama, kuheshimika, kujulikana kizazi wapi kimetoka, na mirathi isikorogeke, kila mmoja apate kitu cha mtu wake, na watoto wanapata heshima zao, na duniani wanakuja viumbe kama Mwenyezi Mungu alivyotaka, watokane na mke na mume. Hiyo ndio maana ya kusema mke ni jambo kubwa sana. Mtume kamwozesha mtu kwa aya za Qur'ani, manufaa ya Qur'ani yakaonekana duniani. Hapo ni padogo sana.
Bali mtu na ashughulikie Qur'ani, ataona Qur'ani itampa madaraka gani hapa duniani. Lengo asiliweke la kidunia yeye, lakini hayo Mwenyezi Mungu atayafanya mwenyewe. Yeye kazi yake muumini ni kupokea. Yeye zaidi ashughulikie Qur'ani kwa sababu ya radha Mwenyezi Mungu, ajue tu hichi kitu kikubwa sana. Mtume kasema khairukum, aliye mbora wenu, man taallama alqur'ana, yule ambaye kajifunza Qur'ani, wa allamahu, na akawafundisha na wengine, kisha kuwa mbora. Mtu akimbilie katika ubora ule mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Qur'ani ni kitu kikubwa, lazima imuonyeshe mshughulikiaji wa Qur'ani kwamba kafanya jambo kubwa na Mwenyezi Mungu ana mambo yake atamfanyia duniani kabla ya kufika akhera. Na baada ya uhai huu Mtume ndo hapa kaonyesha sasa manfaa ya Qur'ani kama alishughulikia katika uhai wake. Maana Qur'ani yeye mwenyewe Mtume kaambiwa utlu, soma Muhammad, ma uhiya ilaika min alkitab, yale ambayo yamefunuliwa kwako katika kitabu cha Qur'ani soma. Ina maana kusoma Qur'ani ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wal amru yaktadhi alwujub, na amri katika usulul fiqh ina hukumu jambo kuwa ni wajib, yani lazima. Kusoma Qur'ani ni lazima. Si sawa kabisa kutoka na pesa zako Muislamu ukamwendea msomaji wa Qur'ani ukamuuliza siku hizi khitma moja kiasi gani? Anakwambia siku hizi 10,000. Na hiyo 10,000 kwa wewe tu. Mimi wengine akija hapa ninaambia 15 20 khitma moja. Sasa anataja mtu maiti wake au wazee wake wanafika 10. Anataka khitma 10, kila mmoja khitma moja. Anatoa 100,000 pale kwa kusomewa Qur'ani khitma 10. Wala hana habari msomaji anompa kama anavuruga, anaponda ponda, anasukuma sukuma, yeye anampa 100,000 pale. Sio muradi wa Qur'ani kabisa kabisa, kwa ajili ya maiti au lengo kuwa ni hilo la kipato kidogo cha kidunia. Kama Mwenyezi Mungu atakupa mwenyewe fahari ya Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu atakupa makubwa zaidi kuliko hiyo khitma moja kwa 10,000. Amri iliyokuja kwa Mtume, utlu, soma, soma ma uhiya ilaika min alkitabi. Na katika kusoma Qur'ani, wa aqimis sala, simamisha ibada ya sala kwa nyakati zake na khushui zake na mambo yake yote ya sunna zake. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia kwenye aya hiyo, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya sala inakataza mtu mambo machafu na maovu. Wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Mwenyezi Mungu uliomo ndani ya sala ni mambo makubwa mno. Mtu namna anavyomtaja Mwenyezi Mungu ndani ya swala na vitendo anafanya, anainama kwa kurukuu, anasujudu, uso wake na pua yake unagaragara kwenye ardhi, na huku maneno yanamtoka subhana rabbiyal a'la, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subhana dhul jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada laka wajhiya alladhi kadha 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 kadha. Wala dhikrullahi akbar, utajo wa Mwenyezi Mungu uliomo ndani ya sala jambo kubwa mno. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, na Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyafanya. Hapa katika hadithi hii vile vile, katika mambo miongoni mwa faida ya hadithi imeonyeshwa vile vile na Mtume faida ya Qur'ani hata baada ya kufa kwake mtu. Mtume anaagizia waqaddimu, watangulizeni, aktharuhum Qur'anan, wale wenye nyingi zaidi Qur'ani kuliko wengine, kwa kuihifadhi, kuijua maana yake, wao wapeni nafasi ya kuwa ni taa itakayowapa mwangaza wale wengine ambao hawana Qur'ani sana. Kusimulia hadithi bwana Hisham ibn Amir, wa kana abi, na akawa baba yangu, thalithu thalatha, ni watatu katika watu watatu ambao wamezikwa kaburi moja. Wakana, na alikuwa baba yangu, aktharahum qur'ana, ndiye aliyewazidi wenziwe kwa Qur'ani. Basi fakudima, baba yangu akawekwa mbele katika mwana wa ndani, wengine wanakuja nyuma yao.
Nilo nalo.
Ma uhiya ilaika min alkitab, ukishughulikia basi moja kwa moja unaingia kwenye gurupu ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatihi, Watu wa Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni mahsusia wake Mwenyezi Mungu, amejihusishia mwenyewe watu hao. Wao wanaitwa hamalat alquran, wabebaji wa Qur'ani alkarim, waishughulikia, wanahifadhi, wanailinda isipotolewe, isisahauliwe. Wamehifadhi katika vifua vyao na wanaidurusu na kuisomesha na kuisoma na kuifuata moja baada ya moja. Kila siku wao wanaishi na Qur'ani alkarim. Hadithi hii, ingawa tunasoma habari ya kuchimba kina cha kaburi kirefu na kuliwekea wasaa kaburi na kulifanya vizuri, lakini tumepata faida nyingine hapa, faida ya Qur'ani kwa Muislamu hata baada ya kufa kwake. Katika utajiri mkubwa ambao mtu ataushtukia baada ya uhai wake ni utajiri kwamba alikuwa na Qur'ani nyingi. Na katika siku atapojiona mtu mnyonge na maskini sana baada ya kufa kwake ni kwamba hana Qur'ani, atajiona mnyonge sana, maskini sana. Kwani mpaka siku ya kiyama mtu ataambiwa ikra waratil kama kunta turattilu fi dunya, soma tena Qur'ani na ulete murattal kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Fa inna manzilataka, kwani cheo chako na daraja yako hivi sasa, biakhiri ayatin, uko kwenye mwisho, aya ya mwisho taqra'uha, utaisoma. Kwa hivyo mtu kila akisoma anaambiwa irk, panda juu, panda juu, mpaka akifika pahala hana tena, kamaliza. Hapo ndipo pahala atapoambiwa hapa ndiyo makazi yako hivi sasa. Wenzake wengine watakuja kumpita kwa sababu wao watakwenda zaidi. Pengine mwingine mwisho wake juzuu ya amma, mwingine kenda zaidi kapata mpaka Tabarak, mwingine kenda zaidi mpaka Disamia. Watu watapitana kwa sababu ya Qur'ani, na utajiri mkubwa utakuwa ni Qur'ani siku hiyo. Na Qur'ani faida yake vile vile kwa Muislamu baada ya kufa kwake, tangu kaburini itazuia malaika Munkar na Nakir wasimghasi na wasimudhi na wasimtese wasimhangaishe mja wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasema mimi ndo wa kuulizwa masala yenu, kwani mwataka nini nyie kuhusu Qur'ani? Huyu mtu mimi nimemhangaisha sana, usiku kucha anasoma, mchana anahangaika kuisomesha, nafasi hana, hana raha, mimi ndo kujibu masala yake huyu. Qur'ani itamfanyia kazi hiyo mwanadamu. Na vile vile yaumul qiyama, Mtume anasema wal Qur'anu hujjatun laka au alaika, na Qur'ani itakuwa ni hoja upande wako ikutetee, au itakuwa ni hoja upande wako dhidi yako ikuangamize. Itakushtaki, itasema aliniweka akanitundika kwenye rafu napata vumbi mwaka mzima, kama ananigusa kidogo mwezi wa Ramadhani kidogo tu, na labda itokezee khitma pahala hivi, anakwenda kumsomea maiti, anaona haya mbele za watu, anapokea kijuzuu na hajui lolote kwenye Qur'an, anaponda ponda tu. Qur'an itashtaki vile vile, akubali, na itasema ya kwamba huyu kanivunjia heshima, kanitamka anavyotaka mwenyewe, katukana tukana tu kwenye Qur'an al-Karim. Hapo mja wa Mwenyezi Mungu ataiona mbivu na mbichi kwa kudharau Qur'ani na kuisoma atakavyo yeye mwenyewe. Na wengine Qur'ani itakuwa inawapa daraja kubwa. Hadithi tuliyoisoma akhrajahu Abu Daud, ameitoa Imam Abu Daud wa Nasa'i wa Tirmidhi wal Baihaqi wa Ibn Majah mukhtasiran. Ibn Majah kaitoa kwa ufupi. Wasiyaku linasai, na ule uchungwaji wa maneno vile ilivyokuja amechunga Imamu Nasai. Wa ziyadatu, na maneno yaliyozidi ambayo katika riwaya nyingine hayamo. Maneno hayo kulluha, yote lahu, ni yake yeye Imamu Nasai, fi riwayatin, katika riwaya maalum. Wakadha hiya inda Ahmad, na vile vile ziada hizo mbele Imam Ahmad bin Hanbali zimekuja vile vile, kazipokea kazitaja. Duna alula, kinyume na ile ziada ya mwanzo Ahmad bin Hanbali hakuitaja. Wali Abi Daudi, na kwa upande wa mapokezi ya Abi Daudi, wal Baihaqi athalitha, wao wameitaja ziada wa mapokezi Imam Tirmidhi wa Ibn Majah wal Baihaqi alrabi'a, wao wameitaja ziada ya nne. Walitirmidhi alkhamisa, ama Tirmidhi kaitaja ya tano, na alipoitaja waqala, akasema hadithun hasanun sahihun, hadithi ni nzuri tena ni sahihi. Qultu, Anasema mwandikaji wa kitabu Albani, wa madaru sanadihi, na mzunguko wa mategemezi yake hadithi hii, ala Humaid ibn Hilal, wategemea mtu mmoja ambaye ni Humaid ibn Hilal. Waqad rawahu, kwa hakika yeye ameisimulia hadithi hii inda Ayubi as-Sakhtiyani, mbele ya Ayub as-Sakhtiyani, ala thalathati wujuhin, ameisimulia katika njia tatu. Al-awwal, njia ya mwanzo, anhu, kutokana na yeye Ayubu Sakhtayani, an Hisham, kapokea kwa Hisham ibn Amir, huyu tulomtaja alosimulia kisa hichi cha kuchimba makaburi katika kina hicho, na kwamba yeye huyu Hisham ibn Amir amesema baba yake ndo aliokuwa watatu katika watu watatu, na ndiye aliyekuwa aktharuhum Qur'anan. Hiyo ilikuwa ni katika njia ya mwanzo. Athani, njia ya pili iliyopokelewa hadithi hii, anhu, tena vile vile kutokana na huyo huyo Ayubu Sakhtayani. Hapo kapokea an Said ibn Hisham, kutokana na Said ibn Hisham ambaye kapokea an abihi Hisham, kwa baba yake Hisham. Waqad tabahu, na kwa hakika alimfuatia yeye ala alwajhi alawwal, juu ya ile sura ya mwanzo alimfuatia Sulaiman ibn al-Mughira, mtu mmoja aitwaye Sulaiman ibn al-Mughira, an Humaid bihi, kutokana na Humaidi kwa hadithi hiyo hiyo ambayo akhrajahu an-Nasa'i wal Bayhaqi wa Ahmad. Watabahu ala alwajhi thalith, na vile vile alimfuatia yeye nyuma yake katika sura ya tatu alimfuatia Jarir ibn Hazim ambaye kasema hadathana Humaid ibn Hilal, ambaye yeye vile vile kapokea an Sa'id ibn Hisham ibn Amir, hadithi ambayo akhrajahu thalathatu, wameitoa maimamu watatu almadhkuruna, wale waliotajwa katika hadithi ya nyuma, wakadha Abu Daudi, na vile vile Abu Daud, wa anhu, na kutokana na Abu Daudi al-Baihaqi, vile vile kapokea kwa Baihaqi. Wa hadha alwajhu, na sura hii ya tatu ndiyo arjahu, ina nguvu zaidi ya kwanza. Thaniyan, sababu ya pili ya kuifanya hii ya tatu ni bora zaidi, anna fihi, ya kwamba ndani yake hadithi hii kuna mtu mmoja anaitwa Ziyada. Anna fihi, ndani yake iko ziada, maneno yaliyozidi, sio mtu, ni maneno. Min thiqa, ziada hiyo imetokana na mtu ambaye ni madhubuti. Wa hiya mu'tabaratun, na ziada hiyo ni yenye kuzingatiwa. Fakana min almurajjihati, imekuwa ziada hiyo ni katika sababu zenye kutilia mkazo hadithi. Wa ala hadha, na juu ya haya, fa isnadu alhadithi, basi mategemezi ya hadithi sahihun, ni sahihi, kama qala Tirmidhi, kama alivyosema Tirmidhi, wa huwa ala sharti shaykhaini, nayo kaiweka juu ya sharti ya mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza katika kutoa dalili kuhusiana na maudhui tunakwenda nayo, yajibu imaqul qabri wa tawsi'uhu wa tuhsinuhu. Hilo ndo jambo ambalo tunaishi nalo mpaka sasa. Yote ilikuwa ni maelezo ya hadithi ya mwanzo. Kasema wafihi hadithani, kuna hadithi mbili. Ya kwanza ndo tumeisoma hiyo, sasa tunakwenda katika hadithi ya pili. Athani, hadithi ya pili, an rajulin min al-ansari, kutokana na mtu mmoja katika watu wa Madina, Ansari. Qala, amesema mtu huyo, kharajna maa rasulillahi, tulitoka sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Tumetoka sisi fi janazati rajulin, tunakwenda katika jeneza la mtu mmoja, min al-ansari, katika mtu wa Madina vile vile. Anasema msimuliaji huyo ambaye ni rajul min al-ansari, wa ana ghulamun, nami wakati huo ni kijana mdogo, na nimekwenda maa abi, pamoja na baba yangu mazikoni. Fajalasa Rasulullahi, akakaa kitako mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ala hafirati alqabri, juu ya ukingo wa kaburi. Ni jaiz wakati maiti anazikwa, watu kama wataka kitako pambezoni pale makaburi, ni jaiz. Mtume alikuwa akikaa vile vile, na wakati ule kama atakuwepo mtu akawa anawawaidhi watu kuhusu maudhui ya mauti, suala la akhira na hali ya kuacha maovu binadamu kwa sababu ya kifo kimewangojea, ni suala ambalo mtume vile vile alilifanya.
Kuliko watu kusimama na tena kugawanyika sehemu mbali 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 mbali, wakawa wanazungumza mambo ya kidunia wakati maiti anazikwa, si bora kabisa, bali ni kosa kubwa na litawafanya wasiwe na athari yoyote ya kwenda kule mazikoni, bali ni kusogea chini ya kaburi, na kama watakaa kitako kwa makini kabisa kusikiliza waadhi unaotolewa pale, na sio waadhi wa kiovyo ovyo, matusi kutokana ovyo ovyo. Hapana, ni waadhi unaotakiwa katika suala zima la mazishi, ili watu waathirike na jambo lile. Basi anasema mtu huyu min al-ansari, mtume alikaa kitako ala hafirati alqabri, katika ukingo wa kaburi. Fajaala yusi, mtume akakaa kimya, akawa anausia mtume pale pale mazikoni. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, yumiu, badili ya yusi akawa mtume yumiu, anaashiria kwa vitendo pale, kuambia wale wachimbaji wa kaburi. Yumiu ila, anaashiria kwenye jambo la alhafir, anamwashiria mchimbaji wa kaburi. Wayakulu, mtume anamwambia ima kwa mdomo au kwa ishara, kwa mikono anamwambia ausia, jembamba bado, engeza, weka upana. Min kibali rasi, katika upande wa kichwani bado engeza kidogo. Wa ausi, na vile vile fanya kupanua na kuengeza mapana. Min kibali rijlaini, katika upande wa miguu miwili. Mtume akawa anaashiria kumwambia mchimbaji vile. Kisha mtume akasema la rubba azqin lahu fil janna, huenda ikawa ni raha yake huyo mtu kukaa katika pepo ya Mwenyezi Mungu hapo hapo. Sisi tunaona nyumba kama ni shimo, kumbe Mwenyezi Mungu anaigeuza anaifanya ni nyumba ya peponi. Kwa hivyo panua kidogo, weka sawa kidogo, lakini si zaidi ya shubiri moja katika mwana wa ndani yule. Sio maana yake mwana wa ndani, bali ni kupanuliwa kaburi lenyewe. Hiyo ni kaburi lenye wasaa kiasi ambacho kisiwe kichochoro cha kishimo kidogo, lichimbwe hasa. Katika maelezo nambari 1, tuko katika sahifa sasa ya 144 kwa wale wenye vitabu. Chini katika nambari 1 anasema Albani, qultu, hapa mimi nimesema, wa dhahirul amr fil hadithaini, dhahiri ya amri ya mtume katika hadithi mbili, yufidu wujuba ma dhukira, inafidisha wajibu wa yale yaliyotajwa, fihima, ndani ya hadithi hizo, ala min al-i'maki, katika jambo la kufanya kina kirefu kwenda chini cha kaburi, watausia, na wajibu wa kupanua kaburi, kulifanyia wasaa, wal ihsan, na kulitengeneza vizuri, katika jambo ambalo ni wajibu. Ndivyo inavyoonyesha hadithi mbili hizi dhahiri yake. Wal ma'rufu min ash-shafi'iyya, na jambo lililokuwa maarufu lijulikanalo kwa watu wa madhehebu ya Kishafi, wa ghairihim, na wengineo madhehebu mengine, kwa wao inajulikana istihbabu al-i'maki ni sunna na ni jambo lenye kupendeza kufanya kima kirefu cha kaburi. Wa amma Ibn Hazm, ama Ibn Hazm yeye faqad saraha, ametaja waziwazi fil mahalli, kwenye kitabu al-Mahalli, ya kwamba ametaja waziwazi kwenye mahali, kwenye juzuu ya 5 kwenye sahifa nambari 116, bifaridhatihi, nadhani sawa sawa hiyo. Ametaja waziwazi kwamba ni lazima, ni fardhi kuyafanya hayo. Kaondoka katika wajibu yeye, kenda katika fardhi moja kwa moja. Na wakhtalafu, wakakhtilafiana maulama masahaba fil haddi al-i'maki, kuhusu ule mpaka gani wa kufanya urefu wa kaburi. Ala aqwalin, wamekhtilafiana juu ya kauli mbalimbali. Taraha, utaziona kauli hizo, khitilafu hizo, fil majmu'i, kwenye kitabu Majmu'i, au ghairihi, au kwenye kitabu chengine vile vile utaziona. Majmu'i yaani ni sharhi ya Muslim ambayo kaandika Imam Nawawi. Haya, turejea tena pale pale kwenye nambari 1 tulipotoka pale. Anasema hadithi hiyo tulioisoma akhrajahu Abu Daud, ameitoa Imam Abu Daud wal Baihaqi Wa riwayatu al-ukhra, na masimulizi mengine lahu ni yake yeye Baihaqi, wa Ahmad na Ahmad pia. Wasiyaqu lahu, na ule uchungwaji wa maneno ni wake yeye. Wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, kama qala an-Nawawi, kama alivyosema Imamu Nawawi fi al-Majmu'i, kwenye kitabu cha Majmu'i, wal Hafidh, pamoja na Hafidh vile vile fi Talkhisi, kwenye kitabu Talkhisi juzuu ya 5 kwenye sahifa nambari 201. Hiyo ilikuwa ni nukta nambari 93, imezungumzia maudhui wayajibu imaqu alqabr wa tawsi'uhu wa tuhsinuhu wa fihi hadithani, na hadithi yenyewe tumezipata moja na ya pili yake vile vile. Sasa tunaondoka katika nukta nambari 93 tunasogea katika nukta nambari 94. Tungaliko katika sahifa kwenye kitabu 144. Nukta ya 94 inakuja na maudhui wa yajuzu fil qabri allahdu, na inajuzu kwenye kaburi kuchimbwa mwana wa ndani, washaku, na inajuzu vile vile kupasua bila ya kuchimba mwana wa ndani. Kwa nini inajuzu mawili haya? Lijarayani al-amal, kwa sababu ya kupita kitendo alaihima, juu ya mambo mawili haya, fi ahadi nabii, katika zama za mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe sallallahu alaihi wasallam yuhai. Walakin al-awwal, lakini bora zaidi katika mawili haya, walakin al-awwal, lakini la mwanzo lile tutaja mwanzo, yaani jambo la mwana wa ndani na bila ya mpasuo, afdalu, hilo bora zaidi kuliko kupasua kiambazani, kuchimba mwana wa ndani chini pale ya kiambaza kama tunavyochimba sisi humu mwetu, basi lile ni bora zaidi. Kwa nini ikawa bora zaidi hilo kuliko kubomoa kiambazani juu kwenye kiambaza? Arabuni baadhi ya nchi wanabomoa kiambazani juu ya kaburi pale kiambazani, na maiti wanamtumbukiza ndani kiambazani, kama kuna sanduku box limefunguliwa hivi, wanamtia ndani pale. Katika mawili haya, yule mwana ndani tunaochimba sisi chini pale na kubomoa au kupasua kiambazani, la mwanzo la kuchimba chini mwana ndani ndio bora zaidi. Wa fi dhalika ahadithun, na katika kuonyesha ubora huo kuna hadithi kadhaa wa kadhaa. Katika hadithi hizo, al-awwal, ya mwanzo, an Anas ibn Malik qala, kutokana na Anas ibn Malik amesema, lamma tuwfiya an-nabiy, wakati alipofishwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kana bil madinati, walikuwepo katika mji wa Madina, rajulun yulhidu, kulikuwa na mtu mmoja kazi yake special ni mchimba makaburi, halafu anachochoa mwana wa ndani, kazi yake ni mtu expert sana huyo, huitwa yeye, kisha anaweka mwana wa ndani, utafikiri kapiga plasta pahala mtu hodari mno. Wa akharu, na kulikuwa na mwingine vile vile, yeye yadraqu, kazi yake alikuwa anachochoa kiambazani, anapasua. Mmoja anachimba chini mwana ndani, mmoja anapasua kiambazani. Fakalu, sasa alipokufa mtume, masahaba kidogo waliemewa, maana katika uhai wa mtume akifanya yote mawili haya, yeye mtume wa Mungu wapasue kiambazani, wamtie mtume kiambazani kwa kaburi, au wachimbe mwana wa ndani chini. Fakalu, wakasema wale wahusika na mazishi, nastakhiru rabbana, hapa itabidi tumtake ushauri Mola wetu, hapa tumeemewa, tuko njia panda. Nastakhiru rabbana, tumtake ushauri Mola wetu kwa istikhara maalum. Halafu wanabathu ilaihima, tupeleke ujumbe kwa watu wawili hawa wanaofanya kazi hii, tukawaite. Fa ayyuhuma sabaqa, yoyote atakayekuja mwanzo, taraknahu, tumwachie yeye kazi hiyo, tuchukulie Mwenyezi Mungu amekubali kwa mtu huyo kumpa kazi hiyo. Kwa mtume wa Mungu itakuwa Mwenyezi Mungu ndo kapenda mtume wake afanyiwe kitu gani katika mawili hayo. Fa ursila ilaihima, basi pakapelekwa ujumbe kwa watu wawili hawa kama walivyoagana. Fasabaqa sahibu lahdi. Akaja mbele yule bwana anaochimba mwana wa ndani chini. Basi moja kwa moja kauli ikawa ni moja, wakasema naam, mtume wa Mungu, tumchimbe mwana wa ndani chini. Falahidu nabia, wakamchimbulia mwana wa ndani mtume sallallahu alaihi wasallam kwa chini ya kiambaza cha kaburi, kama vile tunavyozikana sisi. Ikawa na mtume vile vile alichimbiwa mwana wa ndani kama hivyo, na hapakupasuliwa kiambaza cha kaburi ndani. Hadithi hiyo akhrajahu Ibn Majah, kaitoa Ibn Majah wa Tahawi wa Ahmad, wameitaja hadithi hii. Anasema Albani, qultu, hapa mimi nimesema, wa sanaduhu hasanun, na mategemezi yake hadithi ni mazuri, kama qala al-Hafidh, kama alivyosema Hafidh fi Talkhis, kwenye kitabu At-Talkhis juzuu ya 5 ukurasa nambari 204. Walahu shahidani, na hadithi hii ina ushahidi mara mbili. Al-awwalu, ushahidi wa kwanza, an Ibn Abbas, kutokana na Ibn Abbas, akhrajahu Ibn Majah, hadithi ya Ibn Abbas ameitoa Ibn Majah wa Ahmad wa Ibn Sa'd wal Baihaqi. Wal akharu, na ushahidi mwingine, an Aisha, ni kutokana na bibi Aisha mwenyewe, rawahu Ibn Majah, hadithi ya bibi Aisha amesimulia Ibn Majah wa Ibn Sa'd, wa isnadu kulli minhuma dhaifun, na mategemezi ya kila mmoja katika hadithi mbili hizo ni manyonge, kama qala al-Hafidh, kama alivyosema Hafidh, lakin al-awwal, lakin lil-awwal, lakini kwa sababu ya ushahidi wa mwanzo, minhuma, kutokana na ushahidi miwili hiyo, tariqun ukhra, ushahidi wa mwanzo una njia nyingine ya kuipa nguvu, bilafdhin, njia hiyo imekuja kwa tamko lifuatalo. Tunaingia sasa katika sahifa nambari 145. Tamko lilokuja jingine ni hili: dakhala qabra nabii, aliingia kwenye kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallama, al-Abbasu, ni jamaa zake mwenyewe mtume. Manake maiti inapendeza zaidi kama atafanyiwa mambo yote ya mazishi na watu wake waliomlazimu, ila wenyewe wale watu wakiwa hawafahamu mambo ya uzikaji,